Tunaendelea na tafsiri ya Qur'an tukufu Suratul Hijri, na leo tuko kwenye aya 10, lakini nitatoa maelezo kidogo yanayohusu aya ya 9 kidogo kuiongezea. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hakika sisi ndio sisi tulioteremsha kumbukumbu hii ya Qur'ani, na hakika sisi kwa hii kumbukumbu ya Qur'ani kweli ni wenye kuihifadhi. Aya hii wakati inateremka, wasiokuwa wanauamini Uislamu walikuwa wanaichukulia kimzaha mzaha kwamba Mwenyezi Mungu ameahidi kuihifadhi kumbukumbu hii ya Qur'an na kwamba isipotee. Wao wakachukulia mzaha mzaha tu kwamba ni maneno tu ya kuhifadhi, lakini iko siku labda itapotea. Qur'ani kama nilivyosema na wanavyosema watu wa historia ina karne 14 na sasa inakwenda kwenye karne ya 15 tangu imekusanywa na kuandikwa. Hakuna duniani kitabu chochote kilichoishi kwa karne 15 alafu kisitiliwe mashaka juu ya uhakika na uhalisi wa maandishi yake isipokuwa Qur'ani peke yake. Karne 15 ni nyingi sana, na ikumbukwe kwamba wakati huo Qur'ani inaandikwa na kuhifadhiwa kwenye vifua vya watu, hakukuwa na chombo chochote cha kurekodi, hakukuwa na satellite yoyote ya kuweza kuhifadhi kumbukumbu isipotee. Lakini hata dunia yenyewe ilikuwa na watu wengi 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 wasiojua kusoma na kuandika. Kwa hivyo ilikuwa watu wanaojua kusoma na kuandika ni sifuri nukta kadhaa hivi, hata 1% ya watu wanaojua kusoma na kuandika katika ulimwengu ilikuwa haijafikiwa. Na Qur'ani iliandikwa na kuhifadhiwa kwenye vifua vya watu, na mpaka leo imebaki kama ilivyokuwa imeandikwa na kama ilivyokuwa imehifadhiwa ndani ya vifua vya watu, kizazi na kizazi na kizazi, mpaka leo hii haijapata kutokea katika kitabu chochote kile. Kwa hivyo bado inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Na kwa sasa hakuna mwelekeo tena wa kuipoteza Qur'ani hii, haitapotea tena milele na milele. Hata ukiwaua Waislamu wote bado Qur'ani itabaki ipo, kwa sababu iko kwenye satellite. Anayekuja ataitafuta na ataikuta kama ilivyo, imo ndani ya anga la satellite. Kwa hivyo hakuna tena kitakachopotea ndani ya nini, ya Qur'an. Kwa hivyo Qur'ani itabaki, na ukiondoa herufi moja tu, ukiongeza herufi moja tu, au ukiondoa nukta moja tu, ukaongeza nukta moja tu zaidi ya hivi ilivyoandikwa, kila mtu aliyekuwa anaifahamu Qur'ani atajua kwamba hapa pameondolewa kitu au pananyongeza, kuna kitu kimeongezwa. Hiyo peke yake inakifanya kitabu cha Qur'ani kiwe kidedea katika vitabu vyote vilivyo duniani pamoja na vile vilivyotangulia Qur'ani. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Sasa tunaanza aya 10 kama tulivyokumbusha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad arsalna min qablika fi shi'il awwalin, na kweli hakika tumetuma kabla yako wewe Muhammad. Mwenyezi Mungu anamhakikishia Mtume sallam kwamba kabla ya yeye wako waliotumwa na Mwenyezi Mungu. Na tunasema mtume ni yule aliyetumwa na Mwenyezi Mungu, sio aliyejituma mwenyewe kwa mawazo yake. Anaweza mtu kujituma mwenyewe kwa mawazo yake au akatumwa na binadamu mwenzake, huyo hawi mtume katika tafsiri yetu sisi ya imani ya Kiislamu. Mtume ni yule aliyetumwa na Mwenyezi Mungu, nenda kawaambie hivi, nenda karekebishe hili, nenda kakosoe hili, nenda kaongoze hivi na kakataze hivi. Huyo ndiye mtume kwa tafsiri yetu sisi, sio yule aliyejituma mwenyewe au aliyetumwa na kiumbe mwingine. Kwetu sisi huyo si mtume, huyo ni mjumbe wa kawaida tu. Unaweza kutumwa wewe, nenda akafanya jambo fulani, lakini katika mantiki ya kidini huitwi mtume katika dini yetu ya Kiislamu. Mtume kwetu sisi ni yule aliyetumwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa usijione kuwa kazi hii umepewa peke yako. Wako wengine pia tuliwapa kabla yako wewe kazi hii.
Na mara zote utakuta Qur'ani inamwambia mtume kabla yako, haimwambii na tutatuma baada yako. Inaambia tulituma kabla yako, lakini haimwambii tutatuma baada yako. Na ndio imani ya Waislamu wengi ni kwamba baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi wanaofanya kazi ni wale wanazuoni, masahaba, wacha Mungu, watu wa da'wa ndio wanaofanya kazi sasa, kwa sababu aya zinazungumzia waliotumwa kabla yake. Walaqad arsalna, na kweli hakika tulituma, min qablika, kabla yako we Muhammad, fi shi'il awwalin, katika makundi ya mwanzo, makundi ya watu wa mwanzo. Shi'i ni makundi, Shia manake ni kundi, yakiwa mengi Shia makundi, Shi'atun ni kundi, Shi'aun makundi. Tunajua kwa neno hili linatumika katika kuelezea dhehebu fulani katika dini ya Kiislamu, lakini wao wanajiita Shi'atu Ali, kundi la Ali, ndio mtazamo wao. Lakini sasa kwa mkato wanaitwa Shia, lakini Shi'atu Ali manake kundi la Ali. Sasa kwa mtazamo wao wanajiita hivyo, na wenyewe wanapenda kuitwa hivyo, basi wataitwa hivyo hivyo, hawajanuna kuitwa hivyo. Unajua kuna baadhi ya watu wana makundi fulani yakipewa jina, lile jina wanakuwa hawalitaki wao wenyewe, kwa hivyo wananuna. Sasa kuwa anaitwa jina hilo lakini halitaki jina lake lije anaojiita mwenyewe jingine, kwa hivyo akaitwa. Kuna kipindi hapa tulikuwa hasa katika karne ya 19 katikati hapa kuendelea, kulikuwa kuna harakati za kupinga sana maulidi, kupinga hitma. Alikuwa kundi limejitokeza linapinga hitma, maulidi, talqini na nini. Wenyewe wakawa wanaoyapinga wanaiita bid'a, lakini watu wakaambia wale watu wa bid'a wakaitwa wao sasa ndio mabid'a, wakati wao ni wapingaji wa bid'a, alafu wakaitwa wao ndio nani? Ndio mabid'a. Unaona binadamu walivyo, unaweza kuwa kile kitu unachokikataa ndio wanachokusukumia wewe wakakuita jina hilo. Unaweza kuwa unakataa kitu alafu wanakupa jina hilo unaolikataa. Lakini ikiwa jina uliojipa watu wanakuta hilo, basi bila shaka hakuna tatizo lolote. Kwa hivyo hawa wale wenyewe wamejiita Shia, basi ndio hivyo. Walaqad arsalna min qablika, na kweli hakika tulituma kabla yako, fi shi'i, katika makundi alawalina, ya watu wa mwanzo, makundi mbalimbali ya watu wa mwanzo tulituma mitume. Mwenyezi Mungu anasema wama yatihi min rasulin, na hawafikii yoyote mtume, illa isipokuwa kanu bihi, walikuwa na mtume huyo, yastaziuna, wanamfanyia mzaha. Kila mtume anayewafikia wao hawamchukulii serious, wanamchukulia kimzaha mzaha, hawalichukulii kwa uzito unaotakiwa, wanalichukulia jambo jepesi jepesi kama utani tu hivi, na ni dharau. Ndio Mwenyezi Mungu anasema wama yatihim, na hawafikii, min rasulin, yoyote mtume katika hao waliotumwa kabla yako. Ile min pale litaukidi, wama yatihim min rasulin, na hawafikii yoyote mtume, illa isipokuwa kanu huwa bihi, kwa mtume huyo, yastahziuna, wanafanya mzaha. Ile mtume anayeletewa wanamchukulia ni kitu chepesi tu, maneno yao ya kutupatupa tu, ati huyu naye kasemeshwa na Mungu. Wanachukulia vitu kama hivyo mzaha mzaha tu, huyu naye hajatukataze mambo, huyu kazaliwa tunamuona. Wanaanza kutafuta visingizio vya kukataa. Sasa je, mlitaka nani azaliwe alafu asionekane? Kila aliyezaliwa atakuwa kaonekana katika mantiki hiyo. Kwa yule aliyemzaa kwanza kamuona kazaa nani? Sasa unataka vipi wewe? Mtoto wa juzi, hakuna mtoto ambaye atakuwa si wa juzi. Kila mtoto kwa juzi, itategemea nani anayemwangalia. Ikiwa anayemwangalia ni mkubwa kuliko yeye atasema mtoto wa juzi, lakini atakayemwangalia ikiwa ni mdogo kuliko yeye atasema mtoto wa juzi. Hivyo si vigezo. Ingekuwa rais hakubaliki, atakuwa ni rais hakuna watu waliomuona akizaliwa. Sasa tunasema huyu hafai kuwa rais kwa sababu ni mtoto wa juzi. Hatuangalii vigezo hivyo. Sasa wao kazi yao kudharau, mzaha na nini, hawachukulii mambo serious. Kila anayeletwa wanamuona sie tu, aliendie hajulikani. Kila mmoja asema bora ningekuwa mimi, hiyo bora mimi, bora mimi. Kila mtu anataka awe yeye mtume. Ingekuwa kuna nafasi inagombewa ya utume, wagombea wangekuwa wengi kwelikweli. Na Mwenyezi Mungu alijua hilo, akasema hii haina kugombewa, hii inachagua mimi.
Wama yatihim, na hawafikii, min rasulin, yoyote mtume, illa, isipokuwa, kanu huwa bihi, kwa mtume huyo, yastaziuna, wanafanya mzaha tu, hawachukulii mambo katika ukweli, seriousness hawaitaki. Kwa hivyo anaambiwa Mtume salam, na wewe akikukuta haya ujue ndio kawaida, kwa sababu hao waliotangulia kabla yako yaliwakuta haya, kufanyiwa mzaha, kuchukuliwa kwamba si jambo la maana, si jambo lenye uzito. Kila nabii aliyepelekwa, kila mtume aliyepelekwa walifanya haya haya. Kwa hivyo wewe sasa ujue kwamba hii ndio njia yenyewe, lazima upite hivyo. Kama unaendesha gari siku za mvua, basi usijali sana maringi kuroa au kuingia tope, kwa sababu ndio njia yenyewe kwa siku hizo, lazima iwe hivyo. Vinginevyo utengeneze barabara yako maalum ambayo haipati mvua, utaipata wapi? Kwa hivyo na wewe vile vile umepelekwa kwa watu kama mtume, utayakuta yote haya kama yalivyowakuta waliokuwa kabla yako. Kwa hivyo pambane tu. Kadhalika namna hiyo hiyo nasluku huu, tunampitisha mtume huyo fi qulubil mujrimina, katika nyoyo za wavunja sheria. Kadhalika namna hiyo hiyo ya kufanyiwa mzaha, kudharauliwa, nasluku huu tunampitisha. Salaka yasluku, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, atakayepita njia anatafuta ndani yake elimu, Mwenyezi Mungu atamwepesishia njia ya kwenda peponi. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Haya ni maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika naslukuhu, nataka neno lile nasluku, namna hii tunampitisha huyo nabii, huyo mtume anapitishwa hivyo hivyo kwa ugumu, fi qulubil mujrimina, katika nyoyo za wanaovunja sheria. Inakuwa mgumu sana kuingia kwenye nyoyo zao, kwa sababu hao ni wavunjaji wa sheria, na yeye anakuja kuambia waifate sheria. Yaani yeye anakuja kuambia hichi haramu, wao hawataki kuambiwa hichi haramu. Wanakuja kuambia hichi wajibu mtekeleze, hawataki kutekeleza. Kwa hivyo inakuwa vigumu sana kuingia kwenye nyoyo zao, lakini Mwenyezi Mungu anasema anampitisha hivyo hivyo ndani ya nyoyo zao. Anapita kwenye njia ngumu ya kukataliwa na baadhi ya watu na kufanyiwa inda na kejeli. Ndo anayefanya kazi hiyo ya Mwenyezi Mungu lazima yamkute hayo. Tumefahamiana? Kadhalika naslukuhu, namna hiyo hiyo tunampitisha huyo mtume fi qulubil mujrimina, katika nyoyo za wavunja sheria ya Mwenyezi Mungu. Haingii kirahisi, mgumu, lakini tunampitisha hivyo hivyo. Wanaomkubali wanamkubali na wanaomkataa wanamkataa. Na katika kumkataa unapata watu namna mbili, wale wanaomkataa alafu wakamfanyia inda, kejeli, wakampiga, wakamchukia, wakamwekea vikwazo. Halafu kuna wale wanaomkataa wakamwepuka tu, ah bana, mimi simwamini huyu basi, lakini hafanyi lolote baya, yeye anakuwa hana haja naye wala hamsikilizi basi. Na hawa wana nafuu kidogo, lakini nao wanakataa, lakini kwa namna yao. Lakini wale wengine wanakataa sasa kwa upinzani na ushindani na uadui, wanatamani afe. Wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka biabsarihim, wanakaribia wale waliokufuru kukutelezesha kwa macho yao, wanakuangalia hivi, wanatamani ujikwae uanguke. Kwa hiyo kukutizama tu chini, lile limeshaanguka, yeye apate raha, furahi kwa macho tu vile anapokutizama, anatamani uanguke. Yote hayo mitume yamewakuta. Kazi hii ngumu sana, hasa kwa watu ambao wanavunja nini? Wanavunja sheria. Kadhalika nasluku fi qulubil mujrimina la yu'minuna bihi, hawamwamini huyu mtume. La yu'minuna bihi, hawamwamini huyu mtume, kwa sababu anakuja kuwakataza mambo ambayo wao kwao ndo maisha, ndo desturi, ndo mwenendo, ndo burudani, ndio raha, ndo faraja. Yeye anakuja kuwakataza. Ni sawa sawa na kwenda kufungua kituo cha polisi katika kijiji cha majambazi, utafurahia? Au zamani kule kwetu kuna vijiji, baadhi ya sehemu watu wanajulikana kazi yao kuvusha magendo, alafu unakwenda kufungua kituo cha polisi, unajenga na nyumba ya mkuu wa kituo hapo hapo, watu wapiga makofi, kuna wengine wamenuna, afu wanawatazama wanapiga makofi nyinyi, kwa sababu wanaona pale ni tatizo kwao. Unajenga kituo cha polisi sehemu ya wahalifu au sehemu ya watu wanaofanya mambo ya magendo.
Kwa hivyo watu wabaya siku zote likija jambo kama hili la kheri kwao linakuwa kero, utaka kuwaharibia. Kadhalika naslukuhu fi qulubil mujrimina la yu'minuna bihi, hawaliamini, hawamwamini huyo mtume. Waqad khalat, na hali ya kuwa umepita sunnatul awwalina, mwendo wa watu wa mwanzo. Waqad khalat, na hali ya kuwa umepita sunnatu, mwendo la awwalina, wa watu wa mwanzo. Sunna manake ni mwendo, au Kiswahili chingine mwenendo, ndio maana ya sunna. Hata tukisema sisi hapa hii ni sunna, manake sunnatur rasuli, mwendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwenendo wa mtume sallallahu alaihi wasallam ndio tunauita sunna. Na ndio maana kule kwenye usuli kuna mijadala kidogo kwamba sunna mpaka iitwe sunna ya mtume sallam iwe vipi? Kama kaifanya mara moja tu kwenye maisha yake tuiite sunna? Maanake sunna ni mwenendo, na mwenendo haufanywi mara moja. Sasa wako wanaosema kama alifanya mara moja tu kwenye maisha yake, hiyo itakuwa si sunna. Sunna iwe kadumu nalo lile jambo, haidhuru kuna wakati aliliacha kwa mazingira fulani, kuna wakati alifanya, lakini alikwenda nalo, hilo ndio linakuwa nini? Linakuwa sunna. Lakini leo lifanya tu mara moja katika maisha yake, wengine wanasema haliwi sunna, kwa sababu sunna ni mwenendo ambao unajenga tabia, ndio sunna. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hivyo wakad khalat, na hali yako umepita sunna tu mwendo au mwenendo la awalina, watu wa mwanzo, kwamba tabia ya watu wa mwanzo ilikuja kuwa kila aliyepinga mtume baadaye alipigwa bakora ya maangamizi, aliumizwa, alimalizwa na Mwenyezi Mungu. Kwa kila nabii ilitokea hivyo takriban. Kwa hivyo imekuwa ni sunnatul awwalina, kwamba ukipinga mitume baadaye unapata matatizo. Na umeona kwamba hapa sunna sio manake jambo jema tu, sunna inaweza kuwa mpaka jambo baya, ikiwa kwa maana hii ya mwenendo, sio kwa maana ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tahadharini sana, maana kuna watu ni maadui zetu katika hizi kazi. Ukisema neno kidogo tu wanalibadilisha badilisha wanavyotaka wao. Watasema Sheikh Msabah anasema kuna sunna nyingine mbaya. Unaona kazi hiyo? Mimi sizungumzii sunna za Mtume, hakuna sunna ya Mtume sallam mbaya. Sunna za Mtume sallam zote nzuri. Mimi nazungumzia sunna kwa maana mwenendo wa maisha ya waliotangulia. Unaweza kuwa mwenendo mzuri au unaweza kuwa mwenendo mbaya. Siku moja niliwahi kusema mahala, nikasema hata Mwenyezi Mungu ana sunna. Watu wakashtuka. Ala, Mungu ana sunna tena? Sunnatallahi walan tajida li sunnatillahi tabdila. So mwenyewe kasema sunnatallahi. Sasa sunna nani hiyo? Sio sunnata rasuli, sunnatallahi, sunna Mwenyezi Mungu. Manake mwenendo wake, desturi zake katika kuamua na kufanya mambo. Ili tufahamu vizuri neno sunna katika matumizi ya lugha ina matumizi mapana sana, lakini tumezoea sisi katika dini kusema sunna ni jambo lilofanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kauli au kitu kimefanywa akaridhika nacho. Sawa, hatukatai, hiyo ni maana mojawapo, lakini maana pana ya sunna maana yake ni jambo lililokuwa limekuwa mwenendo, desturi, linatokea kila baada tukio fulani au kila baada ya muda fulani. Waqad madhat sunnatul awwalina, na hali ya kuwa umeshapita mwendo wa walio tangulia, kwamba waliofanya mabaya hawakuachiwa na waliofanya mema basi Mwenyezi Mungu akawanyanyua. Sunnatul awwalin. Walau fatahna alaihim baban minas samai fadhallu fihi ya'rujun laqalu innama sukirat absaruna bal nahnu qaumun mashhurun. Aya mbili hizi zinashikamana kimaana, ndio maana nimezisoma zote kwa pamoja, kwa sababu kuna neno lau. Hii neno lau ni kalimatu shartin, ni neno la kuweka sharti, halafu linakuwa na jawabu sharti huko mbele. Kwa hivyo ile aya ya pili inajibu jawabu sharti, ile sharti la lau. Ndio maana nimezisoma zote kwa pamoja na maana inashikamana, utaisikia inasemaje. Walau fatahna alaihim, na kama tungefungua juu yao baba mina samai, mlango kutoka mbinguni. Lau, na wenyewe wanasema lau harfu mtina'in, ni herufi ya kukataa kwamba jambo halijafanyika, lingefanyika. Kwa hivyo lau maana yake ni inge kuwa, tungelifanya, ina maana hamjafanya. Kama vile umefika mahala hivi Umekuta jamaa akaja na keri anauza sehewa bei ya kuokota, ya kutupa, ya kuokota, alafu wewe ukuchukua pesa. Sasa unajitafuna, ningejua ningetembea japo na shilingi 2000 ninge. Unaona kazi hiyo? Ndio lau ya Kiarabu inakuja katika hapo. Na sio Waswahili wakati mwingine huchanganya lugha mbili. Sasa lau ningejua, ukatumia lau na ninge zote mbili hizo, kumbe zote ni kitu kimoja. Lau ningejua manake ningejua, au lau lau jua, maana ile lau na ninge zote ni kitu kimoja, lakini tunasema lau ningejua, hakuna haja ya lau, kwa ukisha kusema ningejua inatosha. Hiyo lau kuonesha kuwa jambo hilo halikuwa, linaweza kuwa lakini halikuwa, ndio lau. Ndio lau na pesa ningenunua, na maana huna pesa lakini ingewezekana kuwa na wewe pesa, na kwa hivyo ingewezekana wewe kununua. Tofauti na lau la, ikija lau la inakataa, lakini lau inakubalisha kitu kingeweza kufanyika lakini hakijafanyika. Tumefahamiana? Yaani umri kama wangu mimi, alafu mkute mtoto ana miaka kama 18 mwari kaongoka, usema ningekuwa na pesa mimi ningekuja kukuposa wewe. Inawezekana au haiwezekani? Kama zipo pesa inawezekana, haijawezekana kwa sababu hazipo tu. Hiyo ndo lau inapofanya takdiri. Si unaweza kusema hivyo ukikuta kifaa cha sawa sawa, au roho yako haiwezi kutamka namna hiyo? Roho haizeeki bwana, unazeeka mwili tu. Haya bwana. Basi Mwenyezi Mungu anasema walau fatahna alaihim, na tungewafungulia wao baba mina samai, mlango kutoka mbinguni, tukaifungua pakaonekana pako wazi. Fadhallu, wakaendelea fihi, ndani yake, yaarujuna, wanapanda. Kama Mungu angeamua kuifungua mbingu ikawa mtu anataka kupanda anakwenda tu, anaweka ngazi yake au anafanya jambo fulani, anakwenda zake juu. Kama Mwenyezi Mungu angetaka angefanya. Basi anasema hata kama tungefanya hivyo, ikawa wao wanaendelea kupanda, fadhallu, kuendelea, fihi, kwa dhe hiyo, sio kwa dhadi. Ile fadhallu kwa dha ya ulimi wa kuja pembeni huku ni kupotea, ile wala dhalina ile ni kupotea. Dha ncha ulimi inatoka nje na ulimi unajaa kwenye kinywa, fadhallu, wakaendelea. Kuna dhalla yadhillu na kuna dhalla yadhallu. Fadhallu fihi, basi wakaendelea ndani yake. Yarujuna, wanapanda. Araja yaruju ni kupanda, ndio miraji, imeitwa miraji kwa sababu ya kupanda kwenda juu. Hata ngazi katika baadhi ya lahaja za Kiarabu wanaiita miraj, ile ngazi, kwa sababu unapanda. Ngazi ina majina mengi, sulam na miraj vile vile, zote ngazi. Yarujuna kupanda, araja kinyume cha yanziluna kushuka. Nazala yanzilu ni kushuka. Ya'lamu ma yanzilu minha wa ma yaruju fiha. Araja kupanda, nazala kushuka. Fadhallu, basi wakaendelea, fihi, ndani ya huo mlango, ya arujuna, wanapanda kwenda juu. So Mwenyezi Mungu anasema hilo linawezekana, angetaka angeufungua mlango mbinguni, watu wakawa wanapanda kwenda kumuuliza Mungu au kuangalia huko, hivi kweli huyu Muhammad ni mtume, kapewa utume, tukachekicheki hivi. Maana yake binadamu sisi bwana, anaweza kuteuliwa mtu mkuu wa wilaya hapa, unaweza kateuliwa kweli? Sikiliza redio wewe, unafungua redio fulani sasa hivi ni mkuu wa wilaya bwana kateuliwa, umesikiliza kwenye redio eh. Sasa wewe sema amie redio hainitoshi na kwenda iko Ikulu, hodi hodi hodi, rais, hebu tuambie kweli umemteua yuko mkuu wa wilaya? Utakuwa mzima wewe akili au mgonjwa? Utafungwa ndugu yangu, fa mchezo namna hiyo. Unakwenda kuingilia mamlaka ya mtu. Imeshatangazwa kwenye bomba na mtu kaapishwa tayari, unakubali. Sheha tu hapa akiteuliwa huko serikalini, ikiwa ni mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa akamteua, wewe huwezi kusema hapa mimi sheha gani huyu? Hebu ngoja nikamuulize mkuu wa mkoa, hivi kweli ndio umemteua fulani awe sheha wetu hapa? Utambwala, kwani wewe hukuambiwa na watu mpaka uje uulize huko? Jeuri gani unatufanyia hii? Sasa na wao wanasema tukamuulize Mungu huko atuambie kweli we umemtuma huyu Muhammad kinyangarikata hiki kilichokuwa yatima lofa maskini kichunga mbuzi ndio kiwa mtume wetu? Hao walikuwa jeuri, wanamdharau Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yote kwa sababu kiburi kimewatawala, hawataki kuacha yale walionayo katika shirki na madhambi.
Basi Mwenyezi Mungu anasema walau fatahna alaihim baba minas samai, na hata kama na ingelikuwa tumewafungulia mlango kutoka mbinguni, fadhallu, wakaendelea fi, ndani yake, yarujuna, wanapanda tena kuendelea, sio kila mmoja anakwenda, manake mesha kwenda, nishauliza nishajibiwa, amesiamini, ngoja na mimi nende, na mimi nakwenda, nishauliza nishajibiwa, na mimi siamini, ngoja nende, kila mtu. Fadhallu fihi yarujun, fi'l mudari na liljam'i, wanapanda tu. Basi hata ingekuwa hivyo, Mwenyezi Mungu anasema kwa elimu yake kesha wajua watu wenye kukataa ni kukataa tu. Laqalu, wangesema hivi, pamoja na huko kupanda, wakenda wakaambiwa ndiye huyu nimemtuma awe mtume wenu, basi bado wangeendelea kukataa kwa kusema ufedhuli huu ufuatao. Ndio maana nikasema aya hizi mbili zinashikamana kimaana. Jawabu ya lau ndio ile laqalu. Basi wangesema hivi, laqalu, wangesema innama, hakika si vinginevyo, sukirat absaruna, yameleweshwa haya macho yetu. Huyu huyu siye tunamuona mwingine, sio huyu anamkusudia Mungu. Au huku tulikopanda wala hatukwenda kweli mbinguni, tumeleweshwa macho yetu. Sukirat absaruna, macho yetu yameleweshwa, kinachotokea hichi si sawa sawa. Wangetafuta mbinu nyingine ya kufanyaje, ya kukataa zaidi ya ile. Mwenyezi Mungu kisha wajua. Alafu wangesema bal nahnu, tena sisi qaumun, watu mashuruna, tuliorogwa. Tena sisi ni watu tuliorogwa, tumepigwa ndumba si ya kawaida, tukajiona tunakwenda mbinguni, tunamuuliza Mungu na Mungu anatujibu vile vile alivyotaka Muhammad. Ama huyu kazidi katuweza kweli kweli. Hayo ndio ingekuwa majibu yao. Laqalu, wangesema innama, hakika si vinginevyo, sukirat absaruna, yameleweshwa macho yetu. Bal nahnu, tena sisi, qaumun, ni watu, mashuruna, tumerogwa, si akili zetu. Akukatae, akukatae, hachagui sababu yoyote inayomjia kichwani, anaisukuma tu kwa sababu ndo hakutaki. Tumefahamiana?